Afya ya NHIF. Everybody in Kenya. Nyinyi mnanielewa? Na kila mtu ataenda hospitalini, atatibiwa na ataenda nyumbani bila ya kulipa pesa yeyote. Watu wa Likuyani tumekubaliana? Mutatembea pamoja na sisi? Mnakubali ajenda yetu ya uchumi? Tuinue biashara ya kila mtu. Mimi niko na swali mbili kwenu. Swali mbili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Likuyani, mnakubaliana na wale wa kitendawili na wale project ya kitendawili ambao wanatuambia ati wanataka kubadilisha katiba, ama mnakubaliana na Weta na Musalia na Hasla tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza. Jambo la pili, swali la pili. Hii uchumi tumekuwa tukipanga huko juu, ati inaitwa trickle down, ati watu wachache wafaidike, wakifaidika wakuje wasaidie watu wengine huko chini. Wale wamengojea miaka 50 lakini haijafika huku chini. Mnataka tuendelee kungojea ya juu ama tuanze na hapa chini? Tuanze chini, tuanze chini, alafu tuende juu. Bottom up, bottom alafu up, bottom, bottom, bottom. Mnasema bottom up, uchumi bora, ndio tuweke pesa kwa mfuko. Hebu nione wale wanasema bottom up pesa. Tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi nataka nisimame hapa, sawa sawa, na mimi nataka niseme mambo machache. Mimi nikisimama hapa, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na serikali ya Jubilee, Uhuru Kenyatta rafiki yangu na mimi ndio tuliunda serikali ya Jubilee. And I want to tell our friends, the Jubilee government was a joint project between Uhuru Kenyatta and William Ruto. And I want to tell them, you cannot deny me as deputy president the credit we have achieved in the many things we have achieved as a government. It is not going to happen, my friends. Kama ni mpango ya mabarabara, mimi niliketi kwa meza tukipanga mambo ya mabarabara. Kama ni mpango ya stima, mimi niliketi chini tukapanga mambo ya stima. Kama ni mambo ya TTI, mimi niliketi chini tukapanga mambo ya TTI. Kama ni mambo ya elimu, tulipanga chini tukapanga hiyo mambo pamoja. Sasa yale mambo yamefaulu, hauwezi kuniondoa katika mambo yaliyofaulu. Kama singekuweko, serikali ya Jubilee haingetengenezwa. Let us face the truth. Sijui kama tunaelewana. So anybody imagining that they can deny me the credit for the things we did that succeeded in Jubilee are wasting their time. I made an equal contribution to the success of the Jubilee administration. And I know too well, I have been in politics long enough, that you plan theory in offices, but you execute practicals in the field, sometimes on top of cars. So hakuna haja ya kusumbuana. Sijui kama tunaelewana. And the only team, I want to say, the only team that can build on the success of the last 10 years and correct the wrongs of the last 10 years, the only team with that experience is the Kenya Kwanza team. The other team have no clue where this thing came from and where it is going, and they are obsessed with trying to manage power and to manage positions and to manage succession so that they can continue to lord over the people of Kenya. And I want to tell them we are ready for that contest, my friends. Bring it on. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Tuko tayari kabisa. Sijui kama tunaelewana. Tuko tayari kushindana na wapinzani wetu. Tunaelewana? Tunaelewana? Na timu yetu hii ya Kenya Kwanza ndio timu ya pekee ambayo inaelewa yale mambo yameenda sawa na yale mambo tutasahihisha. Yale mambo yameenda sawa kwa mambo ya miradi na yale mambo yameenda kombo kwa mambo ya madeni, na sisi tutarekebisha. Ile timu ingine wanafikiria ya kwamba wao Kenya ni yao, wanataka kujipandika huko ati waendelee, ati wabadilishe katiba, sijui waendelee. Sisi tunawaambia Wakenya hawatapangwa tena. Ama nyinyi watu wa Likuyani mnasema tutapangwa tena? Mnasema tutapangwa tena? Mnasema tutapangwa tena? Hebu nione wala anasema tutatuunga mkono. Haya, niko hapa na viongozi wengine. Wapi Cleo Malala?
Hebu nione salamu kwa hewa. Asante sana. Mimi nitaongea kwa ufupi sana. Naibu wa Rais William Ruto na viongozi wetu Mose na Mudavadi. Leo mimi nimekuja hapa kusema kwamba sisi viongozi kutoka mkoa wa Magharibi, sisi tutafata mambo Musalia Mudavadi na Wetangula watasema. Vile walisema tupigie Raila kura, tulipiga ama tukupiga? Sasa hivi wamesema tuungane na William Samoei Ruto. Mumekubali huo muungano? Na mimi nimesikia huyu Hasla akiongea, mimi nimefurahia sana, kwa sababu ameongelea mambo ya mtu wa chini kabisa, na vile yeye anatafuta uongozi na kina Weta na kina Mudavadi wanatafuta uongozi wa kule juu, pia hapa chini ni lazima turekebishe uongozi ya hii kaunti yetu hapa chini. Na mimi nimesema, Mheshimiwa Samoei Ruto, huyo mtu unaita hustler, the best definition of a hustler ni mimi ambaye nilianza kusimama kura ya MCA, nikatoka huku chini bottom MCA, nikaenda kwenye Senate. Sasa hivi ninataka niende up kwenye governor. Na mimi sitaki kukuwa governor kwa sababu mimi najitakia, Mheshimiwa Ruto. Mimi nataka kuwa governor kwa sababu niko na sera zangu. Ukiangalia hapa Likuyani, hata wewe Mheshimiwa President ukileta pesa kwa wamama, hakuna sokoni hapa Likuyani ya kujengea wamama wetu na watu wetu wa pikipiki. Mimi kama gavana, priority yangu ya kwanza itakuwa kuleta soko hapa. Sitafanya vile Oparanya amefanya, anatoa mchanga kwa boma yake anakuja kumwaga kwa sokoni yetu hapa. Mimi jambo la pili ambayo nitawafanyia kama gavana wenyu, ninajua national government wanasema ati masomo ya sekondari ni bure, lakini ukipeleka mtoto shuleni, headmaster anauliza wewe tena pesa ya lunch. Mimi serikali yangu itahakikisha kwamba mambo ya kulisha watoto during lunch time, serikali yangu italipia all day scholars free lunch katika shule yao. Jambo la mwisho, mimi nikitaka pesa iingie mfukoni kabisa, county government yetu ya Kakamega imekuwa ikipeana contracts kwa mabwenyenye peke yake. Matajiri ndio wamepata kazi katika county government. Mimi serikali yangu, hizi barabara za hapa ndani ndani zinaitwa feeder roads. Hizo barabara mimi nitapatia vijana na wamama walime na mikono zile barabara za kuingia kule ndani, waweke pesa kwenye mfuko. So mimi sisemi mengi, ninajua tuko katika upinzani na tuko katika mbio za kutafuta hii kiti. Niko na ndugu yangu hapa Boni Khalwale, mimi nina yeye, tutakaa chini tuelewane kwa hii timu, mtu mmoja akuwe governor, mwingine akuwe senator, si ndio? Ama tufanyaje, si ndio?
Kwa sababu umeona William Ruto na Musalia na Weta wameshikana kule juu. Hapa chini mimi na huyu Boni Khalwale mpaka tukae chini tupimane, si ndio? Tuelewane. Mkisema Boni akuwe governor, mimi nikuwe senator, mimi nitakubali. Lakini mkisema mimi nikuwe governor, Boni akuwe senator, nitasema haleluya kabisa. Bwana Yesu abarikiwe. Asante kabisa.
Thank you. Thank you. Vana veru. Vana veru virikuyani mirambe. Uchinga musalaba Khalwale wayema. Chinga musalaba Khalwale wayema. Wayema. Khalwale wayema. Wayema. Thank you. Rafiki yetu, Your Excellency, Mr. Deputy President, from the bottom of my heart, ninakushukuru ile mikutano ulifanya Kakamega ya kutafuta urafiki kutoka kwa Mheshimiwa Wetang'ula na Mheshimiwa Mudavadi. Mheshimiwa Mudavadi and Wetang'ula, vile mmekubali sasa, mmerahisisha siasa ya Kenya na siasa ya nyumba yu mwana wa Mlembe. Mr. Deputy President, ninajua umekuwa ukiona sijui mjumbe wa ANC, sijui mjumbe wa nani ameenda huku na kule. Don't worry. In Kakamega, in Luhyaland, tuko na Mheshimiwa Mudavadi amekuwa katika siasa miaka 35. He is experienced. Mheshimiwa Wetang'ula amekuwa katika siasa miaka 25. He is experienced. Mheshimiwa Bullfighter Dr. Boni Khalwale, nimekuwa katika siasa miaka 20. I am experienced. Let me tell you, ukiwa na hawa wanaume na hii experience, huwezi tishwa na Atwoli ambaye hata MCA hajai chaguliwa. Huwezi tishwa na kijana anaitwa Nabulindo ambaye amekuwa katika bunge miezi 8 peke yake. Huwezi tishwa na kijana kutoka hapa Lugari anaitwa Sabula. Sabula alikuwa katika bunge miaka 5, aliporudi amelewa kila siku, kila wiki, kila mwaka. He has no idea what goes on in leadership. Kwa hivyo wewe tembea na sisi. We are lucky younger politicians who are sensible like Malala na wengine ambao wanakuja kibarubaru kama Tiberius Shikuku and so on. Vijana oye! Mheshimiwa they are with us. Baluhya oye! Nataka msikie. I want you to learn from the number one community in population hapa Kenya, inaitwa Wakikuyu, Mount Kenya. Wakikuyu wameandika historia kwa sababu wameamua kwamba katika jamii yao hawatasimamisha presidential candidate. Presidential candidate wao ni William Samoei Ruto. Waluhya oye! Alafu Uhuru amekasirika. Uhuru wao waje kukasirika. Uhuru, sikia vizuri. Wakikuyu wanakuambia wewe usikii, kwa sababu Uhuru ulileta by election Juja, Wakikuyu wakakuambia hukusikia, walikuangusha. Ukaenda Kiambaa, Wakikuyu wa kuangusha. Ukaenda London Ward, Wakikuyu wa kuangusha. Ukaenda Rurii Ward kule Nyandarua, wakakuangusha chini. Ukaenda Meru kule Mount Kenya, Uhuru, Wakikuyu wamekuangusha chini. And as if it is not enough, President Uhuru, Wakenya wamekuangusha kwa BBI. Uhuru, Wakenya wamekuangusha kwa huduma namba. Uhuru, hii project yako ya Raila, Wakenya watafanya nini?
Watakuangusha. Jambo langu la mwisho, jambo langu la mwisho, sorry, jambo langu la mwisho ni mambo ya Kakamega. Kakamega County, kwa heshima kubwa, I respect Mheshimiwa Oparanya. Ndio sababu mimi wakati tulipigana na yeye shimpeleka katika mahakama. Mheshimiwa Oparanya, listen to me. Watu wa Likuyani hawana maji, watu wa Likuyani hawana barabara, watu wa Likuyani hawana fertilizer, watu wa Likuyani hawana cattle dip. Na wewe Oparanya unafikiri maendeleo ya watu wa Likuyani ni wewe kuja kujenga hapa nyumba penye unalala na bibi yako. Oparanya, sikia vizuri. Oparanya, sikia vizuri. Wakati nitakuwa gavana wa Kakamega, hata hii fish pond umefanya hapa, hii mchanga yote nitaleta nirudishe, we levelize watu wenye ulichukua shamba yao. I'll settle back those people. Valuya! Mheshimiwa Deputy President, kuna vijana wetu hapa ambao, thank you. Thank you very much.
Asante sana Boni. Awasalimie Mheshimiwa Kabuchai, 1 minute.
Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Majimbo Kalasinga kutoka Kabuchai. Jambo moja nakwambia rais, wewe rais, wachana na IEBC peke yake. IEBC ilifanyia uchaguzi, wewe ni rais. Wacha kuwakimbizia sheria ya saa hii kwamba wasipeperushe matangazo ya kura wakati tunamaliza. Pili, tunakuheshimu, lakini wewe umeshusha hadhi ya upresidency mpaka chini, kwamba mtu anapatikana na nyororo kwa jukwaa yako na kutusi wakina mama Kenya kwamba angelala na hao watu wote. Ambia hiyo mzee wa nyororo Atwoli kwamba sisi Waluhya hatuna haja na yeye, tunataka haja na sisi. Na huyu William Ruto mwili yake hii inatosha kulala kwa kitanda ya State House. Na huyu Mungu amani awabariki.
Haya, tuko na Mheshimiwa Caleb Kositany ambaye anatoka jirani wenu hapa Soi. Jirani wenu hapa Soi.
Watu ya Likuyani hamjambo? Harambee! Basi tumefika hapa leo ili tuzungumze mambo ya kuendeleza Kenya mbele. Mimi nataka tu kusema maneno machache. Jana nimeona ndugu yangu na rafiki yangu Rais Uhuru Kenyatta amekasirika. Mimi nataka kumwambia Rais Uhuru Kenyatta, kabla hujaingia siasa tulikuwa na wewe Moi akikuambia uingie siasa, karibu utoroke. Baada ya hapo tulikuwa na Mheshimiwa William Ruto tukirai Mheshimiwa Makto marehemu aondoke kitini uwe nominated, tukasimama na wewe. 2002 tulisimama na wewe hadi tukaenda upinzani. 2007 Rais Kibaki akachukua, sisi tukasimama na Raila Odinga. 2013 licha ya watu wengi wa Kenya wote kukataa kufanya kazi na wewe, Mheshimiwa William Ruto na jamii yetu tukasimama na wewe. 2017 tukasimama na wewe mara mbili. Na kwa haya yote hauna deni letu, hatusemi uko na deni letu. Yale tunataka kumwambia rais, kwa sababu jana ametangaza kwamba siasa imeanza. Sisi tunataka kumwambia rais, you know our capacity, you know our ability, you know the energy we have. We are going to deliver this country from dictatorship. Sisi tunataka tuseme kwamba azimio ambayo tuko naye ni ya kusaidia wananchi. Wale wanaketi kwa mahoteli wanapangwa. Kama unatafuta kiti cha rais na hata wewe mwenyewe huwezi kujitafutia makamu wa rais, utaongozaje nchi? Wananchi wa Kakamega tushikane, kwa sababu mimi ni jirani wenu ng'ambo ile, mimi naomba kiti ya gavana ng'ambo ile, gavana ya Uasin Gishu. Mungu awabariki sana.
Bas, watu ya Likuyani, Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Sisi tuko hapa tunanyenyekea, tunawaomba kura yenu kwa muungano huu wetu wa Kenya Kwanza.
Huu muungano ndio utamaliza ukora wa kiuchumi Kenya hii kufikia mwezi wa 8 mwaka huu. Nataka kuambia rais wa nchi ya Kenya, hata kama wewe ni rais, haimaanishi akili yako ni nzuri kuliko ya Wakenya milioni 45. Nataka kuambia rais wa nchi ya Kenya, wewe ni rais kwa sababu tulizunguka hapa tukakutafutia kura, ukachaguliwa, ukashinda. Ile tunakuomba ni kwamba do not usurp the powers of the Kenyan people to decide who is going to be president of the Republic of Kenya in August this year. We will not allow you, and even as you continue campaigning for your project, give us the respect that sisi pia tuendelee na shughuli zetu na kufanya campaign ya kubadilisha uchumi wa Kenya. Wananchi wa Likuyani, tuko pamoja. Mtapigia Kenya Kwanza Alliance kuanzia kwa MCA mpaka kwa rais. Nione wale walikupigia Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, kila mahali, kila mahali. Asanteni sana.
Bandu ba Likuyani mulembe, mulembe khandi. Mimi naitwa Penina Mkabane, naomba kiti ya Women Representative Kakamega County. Mumekataa maneno ya vitendawili? Mumekataa? Your Excellency, watu wa Likuyani wamekataa maneno ya kuzimia na ile maneno ya vitendawili. Wapi nduru ya William Samoei Ruto? Wapi nduru ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi? Wapi nduru ya Weta? Na wapi nduru ya Mama County Penina Mkabane?
Likuyani mulembe, emirembe cha Ruto, emirembe cha Musalia, emirembe cha Weta. Abana befu Abaluya, abasatsa bashebwa bachenderanga alala. Nibekhala khumesa bapanga makhuwa koburuchi, omusinde alondungwa erwanyi atsia abaye nende abana mumatoyi. Wetangula yashebwa, Musalia yashebwa, Ruto yashebwa, bekhala khumesa bapanga makhuwa koburuchi, Raila alondungwa erwanyi atsia abana atsia bene nende abana. Sawa sawa. Walikuja hapo wakafanya utafiti, mkawaambia mtaki Raila, mkaambia hutaki ODM. Wakarudi kwa drawing board, wakakuja na kitu inaitwa DAP, wakaficha Raila ndani, eti ndo mpigie kura. Lakini sisi tunawaambia na Raila hapana, tumekataa kabisa, na DAP hapana, tumekataa. Ni mimi Mama Hadija Nganyi, naomba kura ya Women Rep Kakamega County. Asanteni sana.
Haya, haya, Ruto, Ruto. Ko sawa. Haya, asante, asante, asante. Haya, mheshimiwa, sawa, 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 sawa. Sawa. Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa. Haya, asante sana Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Weta. Mimi nina mambo matatu. Likuyani oye! Likuyani oye! Muko na Ruto, muko na Musalia, muko na Weta. Mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Musalia Mudavadi pamoja na Mheshimiwa Weta kwa kuona kwamba mnashikana na Mheshimiwa William Ruto ili tubadilishe uchumi wa nchi hii. Sawa sawa. Sababu lile bulai. Sababu ile mwelekeo. Pili, nataka kusema hivi, nyinyi hapa juu, Mheshimiwa Weta, Mheshimiwa Musalia pamoja na rais wetu Mheshimiwa Ruto, sisi tunawasupport. Ile lineup mmetoa, wanalukiani watawapea kura. Si mtawapea kura? Lakini vile mmesikizana kule juu, na kuomba Mheshimiwa Weta na Mheshimiwa Musalia muache watu wa Likuyani wasikizane hapa chini.
Hapa chini tunasema mbunge ni nani? Mbunge ni nani? Mtanipigia kura? Halo? Alafu Mheshimiwa William Ruto. Asante sana.
Kenya Kwanza mrembe! Kenya Kwanza power! Mimi naitwa Mercy Luseno na naomba kiti cha women representative. Vijana, mmeona size yenu? Mmeona mama chap chap? Kwa Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Wetangula, nataka tu kusema salute. Mumetutoa kwa aibu kubwa sana, na sina mengi ya kusema. Naomba Mungu awabariki.
Hamjambo wote, hamjambo. Mi naitwa Senje Lydia Pamela Nyangala, nawania kiti cha kina mama Kakamega County. Naomba mtusaidie, asanti.
Watu wa Likuyani, vandu va Likuyani, mlembe, mlembe swa, mlembe mia, mlembe te. Mimi naitwa Steven Kisaka, mimi natafuta kiti ya ubunge ya Likuyani. Mimi nataka kushukuru ndugu zangu His Excellency Moses Mudavadi, nataka kushukuru Wetangula, nataka kushukuru the Chief Hustler His Excellency Deputy William Samoei Ruto kwa kuungana na kumake sure ya kwamba hizi kura zetu za Mulembe Nation zinaingia kwa debe moja. Watu wa Likuyani, hebu nione kura za Kenya Kwanza, kura za Kenya Kwanza, kura za Kenya Kwanza. Asanteni sana, Mungu awabariki.